Wayanwiha min al-laili, anasema mashekhe kwamba na atainuia nia hiyo kuanzia usiku, huyo mfungaji kuanzia usiku, si mchana wala asubuhi kabisa jua linachomoza, la, atanuia kuanzia usiku fi siyami alwajibi. Lakini hukukunuia kuanzia usiku ni katika ibada ya funga ya wajibu. Funga ya wajibu lazima uanze kunuia wakati wa usiku. Kasaumi Ramadhana, kama funga ya mwezi wa Ramadhani, wal kafara, na funga ya kafara, wal qadha, na funga ya kulipa, wan nadhiri, na funga ya nadhiri. Hizi zote aina za funga hizi lazima mtu anuie wakati wa usiku. Walau qabla alfajri bidaqiqatin wahidatin, yani hata kama ni kabla ya alfajiri, yani lau iwe kabla ya alfajiri kwa dakika moja tu, lakini iwe unainuia kabla ya kuwa ishafika wakati wake. Weke nia kabla ule wakati wa kuanza kujizuia kula na kunywa haujafika. Kwa hiyo shekhe anasema walau qabla alfajiri bidaqiqatin wahidatin, lau kabla ya alfajiri kwa dakika moja. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea kwamba nia lazima mtu ulale nayo, nia lazima mtu uiweke usiku, ndipo funga yako itakuwa sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yubayitu siyama qabla alfajri fala siyama la, man lam yubayiti siyama qabla alfajri fala siyama lahu, yule ambaye hatolazania ya funga kabla ya alfajiri, huyu mtu hana funga. Kwa maana hukuwekania kwamba utafunga wewe, si ndio? Alfajiri pale watu ndio wanaswali salatu alfajiri, wewe unasema kwamba na mimi nafunga funga ya Ramadhani. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye hatoilaza nia ya kufunga kabla ya alfajiri, basi huyu mtu hana funga.